Online TV.
As the 26 witnesses. Many of them alleged that the deceased was indeed bullied and assaulted several times by Naira Marley and Sam Larry and their gangs. It was affirmed that sometime in 2019, the deceased was allegedly signed by Naira Marley into a record label known as Marlian Music Limited. Due to disagreements in terms of the contract, the deceased pressed for the revocation of his contractual relationship with Marlian Music, while also pushing to relieve his then manager, who was a brother to Naira Marley. It was
Na hiyo ni video fupi ikimwonyesha kamanda mkuu wa jeshi la polisi nchini Nigeria katika jiji la Lagos akizungumzia sakata la kifo cha msanii Mohbad aliyepoteza maisha katika ugomvi na aliyojeruhiwa na rafiki yake wa utotoni na kuwaishwa hospitalini. Na alipofika alipatiwa matibabu, ila tabu ilianza kwa nesi aliyemchoma sindano ambaye kwa sasa anashikiliwa na polisi. Na nesi huyo amekiri kuwa Naira Marley pamoja na Sam, ambaye Naira Marley alikuwa ni bosi wa zamani wa Mohbad na Sam ni rafiki wa karibu wa Mohbad, ambaye hata kipindi cha mwisho cha Mohbad walikuwa wote kwenye gari, na yeye aliingia Insta live na kusema Mohbad amefariki. Baada ya muda mchache tuliona mwili wa Mohbad ukiwa na move na akaamua kutoka baada ya kuona comments zikisema kwamba mtu aliyofariki anawezaje kusogeza mkono. Na nesi huyo amekiri kwamba yeye ametumwa kumchoma sindano Mohbad, na ule ugomvi ulianzishwa ili mradi tu Mohbad aende hospitalini pale ili aweze kuchoma sindano ile ambayo ilimpelekea kifo chake. Na sasa tunavyozungumzia, maandamano yanaendelea katika jiji la Nigeria likitaka haki juu ya kifo cha msanii Mohbad. Na nimeamua kukuwekea video fupi ambayo ikimuonesha Naira Marley akiwa anatoka mahabusu yeye pamoja na Sam. Naira Marley alikuwa ni bosi wa zamani wa Mohbad ambaye alisainiwa katika lebo ya Naira Marley na baadaye akaamua kutoka kwenda kujitegemea kama Harmonize alivyoamua kutoka WCB na kwenda kujitegemea mwenyewe na kufungua lebo ya Konde Gang. Na huyo Sam ni rafiki wa Mohbad ambaye alitoka naye katika lebo ya Naira Marley na kuamua kwenda kujitegemea. Kumbe Sam alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanamzunguka Mohbad bila yeye kujua, na mpaka kifo kinamkuta basi alikuwa pamoja yeye na Sam. Video hii hapa, tazama akiwa anatoka mahabusu.
Sam Larry.
Máa lọ sílẹ̀ òun ló sílẹ̀ lẹ́ẹ̀kan. I want to say that might soon be time.
Pápápá.
Na pápápá be this.
Naira Marley pamoja na Sam wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kujibu mashtaka hayo ambayo yanawakabili. Mimi naitwa Lawrence Raphael. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ili uzidi kupata update zote zinazoendelea. Pia usiache kuminya neno subscribe na alama ya kengele.